Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya barfi za unga wa dengu. Ni sweets rahisi sana kutengeneza na pia ni tamu. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda, usahau ku like hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama wewe ni mpya, usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Kwenye pani yako weka nusu kikombe ghee ambayo ni samli safi. Wacha iyeyuke, alafu weka kikombe kimoja na nusu unga wa dengu. Kaanga kwenye moto mdogo. Utaendelea kukoroga hivi hivi kwenye moto mdogo mpaka ibadilike rangi ikuwe golden brown na pia ianze ikuwe maji maji. So tutaendelea kukoroga na itachukua kama dakika 25. Kama mnavyoona imeshakuwa maji maji. Inatakikana ikuwe kama hivi na rangi yake pia imebadilika. Nitaitoa kwenye moto na nitaweka kwenye sinia ama sahani, kitu yoyote uliokuwa nayo, na utawacha ipoe kama dakika 20. Chukua pan, weka kikombe kimoja kasorobo sukari na robo kikombe maji. Pika sukari yako kwenye moto wa katikati na ukoroge ili sukari yeyuke. Pika mpaka ikue inanata kama hivi unavyoona kwenye video. Ikishaanza kunata kama hivi, utapunguza moto wako uwe mdogo. Punguza moto uwe mdogo, alafu weka rangi ya manjano kidogo, changanya na uweke na iliki nusu kijiko kidogo na uchanganye. Baada ya hapo, weka unga wa dengu wako uliopika, koroga kama dakika moja ama paka ikue nzito kama hivi unavyoona kwenye video. Ikishakuwa kama hivi, toa kwenye moto. Chukua tin yoyote ambayo uko nayo, weka baking paper ama paka mafuta kwenye tin yako, alafu weka mchanganyiko wako uliopika na uilevel vizuri kama unavyoona kwenye video. Utaispread vizuri kama hivi. Kisha kwa juu mimi nimeweka nuts ambazo nimezikatakata, nimetumia pistachio na almond. Waweza ukatumia nut yoyote ambayo uko nayo ama kama hauna sio lazima. Kisha utawacha ipoe kama dakika 30. Kisha kama mnavyoona baada ya dakika 30 imeshikana vizuri. Nitakatakata mwanzo, nitakata kwenye sides ili ikuwe level kwenye sides zote, kisha nitakatakata shape ya mraba. Kisha baada ya kukatakata utawacha ipoe kabisa na itakuwa tayari kuserve. Kama mlivyoona ni rahisi sana kutengeneza. I hope mmependa. Kama umependa usisahau kulike, comment na kushare na wenzako. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.